Basi sawa, tumekuelewa. Akija basi tutamwambia tulikuja.
Haya.
Tunamsubiri hapa hapa.
Sije Jack.
Mr. Jackie?
Simon.
Naam. Samahani brother.
Bila shaka.
Hivi wewe ndio uliofanya utaratibu kwamba zile mali za nyumbani zote ziwe za kwako?
Sio hivyo Simon. Maana taratibu za kampuni yetu, kila meneja anapoteuliwa katika nafasi yake lazima anapewa nyumba. Kwa hiyo ile nyumba yenu mimi nimepewa na kampuni. Sawa sawa nani Mr. Simon?
Sawa. Mimi nimekuelewa tu. Kama utaratibu ndio huo. Poa.
Mr. Jack.
Naam.
Bwana, nimesikia kwamba kuna masuala ya baba yetu kudaiwa benki, na tangu ukuaji wangu sijawahi kusikia baba yetu akiwa anadaiwa benki. Hili swala je, unalifahamu?
Ni kweli baba yenu alikuwa anadaiwa na benki, lakini deni hilo limeshalipwa na kampuni. Hivyo basi nyinyi hamtaweza tena kuishi pale. Ndio maana mimi manager nikapewa ile nyumba niweze kuishi. Nawatakia maisha mema ndugu zangu.
Sawa Jack.
Ui, karibu mume wangu. Pole. Za kazi. Mume wangu sina kusalimia au ndio uchovu wenyewe? Anyway, kuna vijana walikuja wawili, walikuwa nakutafuta na mmoja ni kipofu.
What? Au vijana na hapa nyumbani wamefika? Hivi hao vijana wanatafuta nini kwangu? Eh? Wewe subiri. Dawa yao ipo inachemka na lazima watakunywa.
Kuna nini?
Kuna mgahawa hapa. Naomba tusogee pale hivi ili nijaribu kuomba chakula.
Shikamoo mama.
Marahaba, hali nzuri, karibu.
Safi za kazi hapa mama. Samahani mamangu.
Bila samahani.
Niko hapa na kakaangu, kama unavyomuona ni kipofu aone.
Nimemuona.
Kupita pita kule hivi tulikuwa tunatafuta mahali tupate angalau hata chakula, tusaidie angalau tupate hata ukoko, maana tuna siku 3 sasa hivi hatujala mama.
Nyinyi mnatoka wapi?
Tumetokea huku hivi.
Kumbe mnaonekana vijana wastaarabu sana. Mnaomba ukoko jamani.
Ni kwenda lakini ni story ndefu, tuna matatizo unavyotuona hivi. Kwa hiyo tunaomba tusaidie tupate hata ukoko tu.
Chau. Hebu angalia ukoko hapo. Wape hawa watoto.
Tunashukuru mamangu.
Haya baba.
Asante.
Karibu.
Asante.
Nimekuita hapa kwa sababu ya jambo moja tu.
Ndio.
Sogea.
Hamna shida bosi, naweza nikaendelea kukaa.
Eti usiogope.
Ndio.
Lengo kuu la kukuita hapa, nahitaji uwe karibu yangu mimi. Uachane na maneno ya watu wanaosema huko, maana nafahamu kila kinachoendelea. Oh, bosi hivi na hivi, oh nini na nini, nafahamu. Wewe ni juzi nimempandisha cheo pale Mr. Paul. Au wewe unahitaji kupanda cheo?
Nahitaji bosi.
Karibu katika ulimwengu wa raha, mimi ndio bosi.
Asante bosi.
Karibu sana.
Bosi asante, naomba niwahi ofisini.
Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Nimekwambia leo napaswa tupate raha. Hello? Yes. Sasa leo sitafika hapo ofisini. Kuna sehemu niko kidogo, na kitu kingine nimepata taarifa ya secretary kwamba na yeye hatakuwepo. Yes. Kwa hiyo majukumu yote yapo ofisini utayasimamia. Kuwa makini. Safi sana. Umeona?
Ndio.
Basi karibu tupate raha.
Vipi mume wangu? Mbona una mawazo kiasi hicho? Hebu njoo tuongee kwanza. Mume wangu, ni siku ya nne sasa humu ndani upo kimya. Au tangu wale vijana wamekuja kukuulizia unaonekana una mawazo sana. Nini tatizo?
Hapana tu kangu. Ni mawazo tu ya kazi. Wala usijali.
Okay. Mimi nilikuwa nakuomba niende saluni.
Sawa. Mimi leo nitashinda tu hapa nyumbani.
Kwa nitakukuta eh?
Utanikuta.
Haya. Bye.
Ah. Kuwa makini.
Haya.
Karibu.
Asante. Samani, naomba kinywaji kizuri kizuri.
Kama nini?
Labda unaweza ukaniambia vinywaji vile vyenye ulevi mkali zaidi.
Maanake kama ni vinywaji, kuna hivi vilaini like juice, Red Bull, vikali, kuna hizi whisky na pia kuna wine. Sijajua napenda kipi.
Ah. Hakuna vingine vingine?
Kama
Hebu.
na kuna hivi huku na pia kuna hizi vya kwetu ambavyo tunatengeneza hapa hapa Tanzania, vinatokea Dodoma.
Ah.
Ni wewe kuniambia unataka kipi?
Hizi zinachanganywa nini na nini?
Hii hapa inatengenezwa na zabibu peke yake, inasindikwa, alafu ndo inatokea wine.
Ah. Sawa sawa. Nafikiri hii nzuri zaidi.
Kingine tena naka
Hamna nyingine nzuri zaidi ya ile?
zipo nyingine zaidi. Kuna hii hapa nayo ni nzuri, lakini sio hapa kwetu, inatokea South Africa.
Ah, na yenyewe inatengenezwa kwa nini na nini?
Hii hapa inatengenezwa kwa zabibu jekundu, ila inatokea huko South, yaani zinawekwa kwa muda mrefu sana, tofauti na za hapa kwetu ambazo kwa wiki zinakuwa tayari.
Ah. Sawa sawa.
Ndio.
Basi kuna sehemu moja na wai, hizi mbili kuna mtu atazifuata.
Zipi na zipi?
Hii hapa na ile kule.
Ipi?
Hii hapa.
Nikupe hii.
Na ile zabibu.
Twende.
Hii hapa. Kuna mtu atazifuata.
Ndio. Kulipia je, inakuwa vipi?
Malipo kila kitu nafikiri atakuja kila kitu.
Kulipia kila kitu. Haya, sawa.
Aya, asante.
Haya, karibuni.
Aya.
Jaki. Wa Jaki. Jaki.
Simon! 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 Mmeenda wapi jamani? Simon!
Bwana Mazunda, umeshawasili?
Muda. Simu yako ipatikane. Tatizo ni
Yes. Mambo mengi tu ya kiofisi.
lakini kumbuke sio muda tulioahidiana. Pigiwe simu za watu hapa na feli mambo mengine kwa sababu yako.
Ni kweli ndugu yangu,
Au haupo serious na hili jambo?
niko serious, isipokuwa hili jambo ndio linanifanya nakuwa namna hiyo.
Nimalize niondoke. Huna muda wa kupoteza.
Sawa sawa. Sasa nafikiri kila kitu kiko hapo, kuna picha ziko hapo.
Sawa.
Kikubwa nachohitaji ni hawa vijana waweze kuondoka hapa duniani.
Sio na wasiwasi. Ondoa shaka. Ni jukumu letu. Madam kila kitu kiko humu, nitekeleze.
Kama kazi itakuwa nzuri zaidi, nitakuongezea.
Ila nachokuomba, kuna kitu kitangulia, kinachobaki utamaliza baada ya kazi.
Sawa sawa. Kila kitu kiko hapo, kila kitu, yaani hivyo hivyo.
Kitu kila kama tulivyoahidiana.
Mimi kikubwa ni hawa vijana nisiwaone tena, maana kila napo.
Brother, samani.
Naam.
Kuna jamaa moja hivi ni kipofu ana fimbo, alafu na nguo alizovaa suruali nyeusi na t-shirt mwekundu. Hujamuona huko maeneo huko hivi?
Ah. Sasa ni hivi. Fuata na barabara.
Hiyo hiyo huko hivi.
Ehe, hii hapa afu hii hapa utakata mkono wa kulia. Ukishakata mkono wa kulia unatembea kidogo nakata tena mkono wa kushoto. Utamuona amekaa chini ya nguzo.
Ah, amekaa chini ya nguzo.
Chini ya nguzo pale amekaa.
Basi nashukuru kaka, poa.
Sawa.
Asante. Kaka, Mimi nikwambia nisubirie pale pale.
Sasa mdogo wangu nimekusubiri nimechoka, ningefanyaje?
Hata kama kaka, tambua hapa ni barabarani alafu wewe uoni. Ungekuwa na gari mimi ningeongea nini?
Sasa kama nimekusubiri muda wote nimechoka, ningefanyaje?
Mambo mengine wewe unafikiria kwanza. Mimi nilikwambia nisubirie nakuja. Kwani nilikuacha makusudi pale? Hebu simama bwana.
Kama kawaida.
Karibu.
Sasa poleni.
Fresh.
Fresh. Mkuja muda eh? Naona mnamaliza maliza.
Si unajua hapa maskani. Tunaweka mwili safi.
Fresh asi mimi nimekuja hapa. Naona kama ndo kuna dili nimekuja.
Ndio mkuu.
Asi nimekuja jua kama kawaida. Nipata dili hapa. Sawa. Najua hamwezi kuniangusha.
Ndio.
Na inabidi tuwe serious nayo sana. Sisi tunaelewa? Mimi naamini huwa mniangushi na huwa mfeli. Sawa? Huyu. Unaona hiyo picha? Huyu ni babao na vijana. Huyu mmoja kipofu, huyu mmoja fresh. Sawa. Sasa ila hao wote watakiwa wapotee. Yaani wateketee kabisa, wasionekane.
Mdogo wangu waone.
Sisi tunaelewa nasi. Huyu mzee hayupo duniani. Sawa? Ila hao vijana wapo. Huyu mmoja ndio huyo kama unamuona kipofu, huyu mwingine fresh.
Unataka wapotee lini?
Yaani ni masaa kama 36 wasiwepo.
Unapatikana maeneo gani?
Usijali, maelekezo yote nitawapa.
Basi hamna shaka.
Boss, kila kazi huwa na malipo yake. Vipi kuhusu malipo? Asi wewe sio mgeni na hii kazi. Ya wizi inajulikana, ya kuua inajulikana. Kingine tena, basi nimeshachukua nusu. Sijui tunaelewa. Hiyo nusu inabaki kwa sababu ameangusha, mimi namwamini 100%. Kazi ikimalizika, hiyo nusu itakuwa.
Sawa.
Hakuna kigeni, sawa?
Sawa.
Kwa sababu za kuiba inajulikana, za kupoteza uhai wa mtu. Kwa hiyo hamna haja ya kuuliza sijui shilingi ngapi na nini. Haina swala. Sisi tunaelewa. Hivi nawaachia. Endelee na majukumu. Nenda kuumia.
Basi sawa mwana.
Nishachoka.
Usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Pamoja.
Trust me.
Nita.
Ansi. Ansi, unaona kazi? Oe. Wale machalili kwa tunawatafuta sio wale pale.
Ndio wenyewe mwana.
Sasa sikiliza, wewe tulia hapa hapa kwenye gari, mimi nawafuata.
Au sio?
Vipi aise?
Sawa bwana.
Mko poa? Nyie si ndio watoto wa mzee John nyie?
Ya, ndo sisi.
Da, mbona mko hivi?
Kaka, ni story ndefu.
Da. Sikieni hapa sio sehemu salama. Twendeni kwenye gari yangu pale tukaongee vizuri.
Twende kwenye gari.
Gari yangu iko pale.
Wewe kwani nani?
Msijali, mimi yani ni mzee wenu namfahamu sana yani. Mzee wenu mimi amenilea sana. Sawa?
Hamna, unajua tunakuuliza hiyo kwa sababu hatujawahi kukuona.
Msijali, mimi nawafahamu ndio maana nimewafuata. Msiniogope, sawa?
Sawa.
Ah, twendeni. Ah, twendeni, gari yangu hii hapo. Mwangalie mwenzako. Twende, gari yangu ndio hii hapa. Wewe wapishe madogo wakae. Mshikilie, mpandishe vizuri.
Unapita kule
Sikiliza, sawa? Msijali. Mimi nitawasaidia, sawa? Watoto wadogo wanataka kutusumbua. Suka twenzetu. Twenzetu.
Halo? Yes, ndo mimi. Kazi tayari? Sawa. Sasa sikiliza. Katika yale makubaliano tulikuwa tukwisha kukubaliana, nitaongeza $500. Hata usijali. Nashukuru kwa taarifa nzuri. Sawa sawa. Kwisha.
Mbona leo kimya kimya hivi?
Hapana.
Jamani.
Mbona una furaha sana hivyo?
Kweli mke wangu, leo nipo kwenye mudi nzuri.
Maana sijawahi kuwa na furaha kama ya leo.
Kweli. Usijali mke wangu. Leo nilikuwa naomba nikutoe out.
Kweli?
Haswa? Hivyo naomba ukajiandae.
Kweli?
Kweli.
Za asubuhi.
Safi, mambo vipi?
Safi.
Pole na kwa.
Poa.
Lazima
Naona umewahi. Salama, habari yako?
Why?
Hebu naomba na mimi nisali kwanza alafu
Basi, leo naona mambo yako vizuri, mambo yako vizuri. Sasa kampuni inaendelea vizuri. Sasa jamani, salama sana.
Kwa sasa.
Habari yako wewe?
Salama.
Safi sana.
Salama.
Habari yako sekretari?
Salama boss, karibu. Safi hali. Karibuni.
Jamani, ndugu zanguni, mimi napoona nyinyi huwa nafurahi sana. Hivyo basi nilikuwa nafurahishwa siku ya leo kwa kupata lunch.
Jambo kushukuru.
Sasa. Secretary, mimi niko ofisini.
Yes boss. Sawa.
Ina maana hajaamka. Ngoja kwanza. Yaosha.
Acheni msifanye msifanye kakangu.
Jamani.
Baba, sisi tumefanya nini?
Makosa nini lakini jamani? Eh? Kosa nini?
Nauliza makosa ya nini?
Sio makosa gani jamani?
Kaa kimya.
Naombeni mwache kakangu jamani.
Kaa kimya.
Mbona kakangu haoni alafu bado mnamtesa?
Kaa kimya.
Hapo ndo unajua kuongea sana.
Hivi wewe kipofu kweli wewe? Wewe kipofu gani unafuga mandevu?
Brother, basi mwache kakangu jamani. Mbona
Kaa kimya.
Kwani sisi tumekosa nini jamani?
Wewe tulia, funga mdomo.
Kaa kimya.
Ete maisha.
Subirini kufa. Wewe kaa kimya.
Hujui kaa kimya?
Wewe mkuu vipi?
Brother, nyamaza. Baba. Baba, mimi naachana nasi. Nateseka hivi jamani, maisha.
Mbona kwa mna huruma?
Kaa kimya.
Brother, mwache kaka.
Hujui kaa kimya, tulia wewe.
Wewe kaa kimya.
Umekuwa mna huruma lakini jamani.
Kaa kimya.
Tulia, unafundisha kazi.
Sasa brother, sisi tumekosa.
Wewe, tulia.
Kaa kimya, nitakuja kukuvunja shingo.